Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi hii itakuwa ni sehemu ya pili ambapo tulikuwa tumefikia pale tukasema baada ya kuingia shirikani mwaka 1986 na baadaye ukaweka nadhiri za kwanza.
Ndiyo.
Maana umeingia 86 ukiwa mwaspiranti, baadaye ukawa mpostulanti, baadaye ukawa mnovisi, baadaye ukaweka nadhiri za kwanza.
Ndiyo.
Lakini baadaye ukaja kuweka nadhiri za daima. Sasa changamoto zikaanzia kwenye kuweka nadhiri za daima, ukasema kwamba walikwambia hapana usiweke na nini na nini. Tukasema basi hapo panawezekana pakawa na majaribu, wengine wanaweza kuwa wanakujaribu kwamba je, kweli huyu ameitwa kweli, ataweza kweli maisha nadhiri za daima?
Ndiyo.
Tukaona waraka wa kwanza wa Mtume Yohani kwa watu wote sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 3 kwamba wanasema zijaribuni roho. Inawezekana basi na kanisa labda hivyo mkuu wa shirika na wengine akajaribu kusema hebu tumtikise kidogo huyu,
Lazima. Ndiyo, ndiyo. Kama kweli ni wito wa kweli au ni
kama wito wa kweli au la, lakini hawakuangalia pia upande wa pili wa shilingi kwamba inaleta maumivu, wewe inakuumiza.
Ndiyo. Ndiyo.
Na baada ya hapo ndio ukaweza kuvuka. Lakini tukasema basi mtazamaji wa Matano Live TV kwamba unaweza ukajifunza hapo kitu kwamba maisha haya ni mapambano ya kiroho, na vita vyetu sio kati ya mtu na mtu, bali vita yetu ni kati yetu na Ibilisi. Waefeso sura ya 6 aya 10 hadi ya 16 tukaona hapo. Na baadaye sasa kukawa na swali hili kwamba Sister Agustina, wewe sasa umeshafanya jubilei ya miaka 25 ya utawa katika shirika hili la Mtakatifu Gemma Galgani, na umekuwa na uzoefu wa kutosha.
Ndiyo.
Nikasema Ashakumsi Matusi wanasema ukiona nyani mzee basi ameshakwepa mishale mingi.
Kabisa, kabisa.
Sasa swali langu likawa, pamoja na changamoto za hapa na pale na nini, lakini tunaona kuna baadhi labda watawa unakuta ameshakuwa na hata za daima, lakini hata mapadri unakuta ameshakuwa ni padri kabisa, lakini baadaye unaona anataka kurudi nyuma na kwambia bwana, mimi naona niache tu utawa. Sasa umeshaweka hata nadhiri za daima, umeshatumika muda wote huo, imebaki labda pengine ni muda mfupi tu, au wewe ni padri umeshatumikia hivyo, inakuwaje? Kwa nini unaanza kusikia kutikiswa? Tukasema ni changamoto zipi sister ambazo zinaweza zinawakumba baadhi ya watawa ambao tayari wameshaweka nadhiri kama wewe ni wanadhiri, lakini pia au baadhi labda mapadri ameshakuwa ni mapadri kabisa, unaona, lakini baadaye anaamua kurudi, sasa mimi jamani narudi nyumbani.
Ndiyo.
Changamoto zipi?
Changamoto ambazo zinafanya mtu anaweza akaamua kuondoka katika maisha haya yanaweza akawa mengi, lakini changamoto ambazo ni kubwa kabisa vile vile mazingira yanayomzunguka huwa ni mchango mkubwa mtu kuweza kuona kwamba hapa maisha nayoelekea sio yangu, na vile vile anaweza akakutana katika mazingira hayo vikwazo ambavyo pengine vinamfanya haelekei kumtafuta Kristo zaidi, labda kutafuta, hapati ile furaha ya kweli. Ya furaha ya kweli asipoiona na yeye pengine hakuwa amejizatiti sana kwa Mwenyezi Mungu au katika nadhiri zake kwamba mimi pamoja na changamoto hizi ninazoziona maisha yanaendelea. Ipo siku nitaachana na haya maisha ambayo nayaona, nitakutana na Muumba wangu.
Nitakwenda kwa Baba.
Kama hayapo hayo na wale watu wanaomzunguka kama katika mazingira ni kuna watu, kuna vitu vingi tu vinavyomzunguka mwanadamu. Sasa hata watu, nimseme mfano watu, utume wenyewe kama hujakutana na watu ambao wanakupokea, nayo ni shida kidogo, kutoa utume katika mazingira magumu ambapo vina vikwazo vingi vya kutosha.
Kweli.
Lakini hata wale wanaokuzunguka, wale wenzako vile vile wanaokuzunguka, kama hakuna upendo wa kweli unaotoka na yule mtu ambaye anaona haonji upendo wa kweli, ni rahisi.
Ni kweli.
Na hayupo pengine ambaye anamkumbatia pale anapokosea. Pengine mara nyingi inatokea ni kwamba lawama zinakuwa kubwa kuliko hongera.
Hongera, ndio zinakukatisha tamaa.
Kukatisha tamaa kwamba sio kila wakati binadamu anafanya mabaya tu. Pengine wakati fulani binadamu anafanya mazuri, aambiwe hongera.
Ni kweli.
Na pale anapofanya sio vizuri, aambiwe bwana, hapa huwa unafanya vizuri, lakini hapo umefanya vibaya. Sasa kama anaambiwa kwa kila kitu kibaya, ni hatari vile vile.
Ndio.
Lakini Sijui, naamini kwamba pengine hata Mwenyezi Mungu anaweza akamwandaa mtu kwa namna fulani, kwa kipindi fulani, kwamba anamwandaa hivi mpaka hapa, kwa baada ya hapo nitamtumia kwa namna nyingine.
Ni kweli. Lakini sister mtazamaji wa Maternal Lives TV, hapa tunajifunza vitu kama vitatu. Cha kwanza, inawezekana huu usemi ni sahihi kabisa kwamba nabii hakubaliki kwao.
Ndiyo.
Pengine katika kuishi katika shirika hilo umeshakuwa ni nyumbani kwenu. Sasa labda wamekuzoea sana kiasi kwamba hata karama zako pengine wanaona bwana huyu na yeye, wanaanza sasa kuwa hawaku appreciate, hawakupi motisha, kukutia moyo au kukufurahia, kukupongeza.
Ndiyo.
Imeshakuwa kama kawaida. Maana wengine wanasema kawaida ni kama sheria. Pengine ulikuwa ukifanya mwanzo wanakuwa excited, wanafurahi, wow, umefanya kitu kizuri, wanakupongeza.
Ndiyo.
Baadaye wanaona ni kama kawaida yako tu.
Ndiyo.
Unaona? Pengine anaweza kaanza kusema bwana wewe umetuchosha bwana. Lakini unaona kabisa umefanya jambo jema.
Ndiyo.
Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 26 hadi ya 30. Bwana Yesu alipokwenda akiwa kwao, kule kuzaliwa, ilifika mahali aliomba kitabu akasoma kutoka Isaya sura ya 61 aya ya kwanza na kuendelea kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, nimetumwa nije niwahubirie wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kuona, viziwi waweze kusikia na nini na nini.
Ndiyo.
Sasa watu wakajua hapa atafanya hapo kwa, akasema lakini msifikiri haya nitayafanya hapa kwenu. Sitafanya hapa kwenu, hapa kwetu tuseme.
Ndiyo.
Wakasema huyu sasa amezidi, wakamkamata, wakataka waende wakamtupe huko.
Ndiyo.
Akapita katikati yao akaondoka. Unaona kwamba akamwambia jamani, kama hili nililosema, nabii hakubaliki nyumbani kwao na wala apate heshima kwao.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo inawezekana hicho kikawa ni moja ya changamoto kama unayoisema, ukaanza baadaye kuwa unakosa heshima. Wameshaingia vijana, baadaye hata wenzako wa rika lako au nani wanaanza kuona bwana Sister Augustina bwana, unakuta sasa unaanza kukata tamaa. Sawa jamaa, yote yale niliyoyafanya mazuri mangapi nimefanya, yani hata kusema tu basi asante na kufurahi, na kwa hivyo ikawa changamoto.
Asante.
Hilo nafikiri la kwanza.
Ndiyo.
Lakini la pili tunasema kwa sababu haya maisha ni vita ya kiroho kama nilivyosema toka mwanzo wa Efeso sura ya 6 aya 10 mpaka ya 16, tunahitaji kuendelea kuwa tumeshika zile silaha za mapambano, neno la Mungu, kushika silaha za mapambano.
Ndiyo.
Tunasema imani thabiti, mtu kuwa moyo wa sala, kuendelea kupambana naye, kwa sababu vita yetu ni kati yetu na Ibilisi. Inawezekana kabisa hilo likatusaidia, lakini ukiteteleka baadaye unaweza ukajikuta umeingia katika hili jambo la tatu nitaka kulisema, wanasema ni spiritual dryness. Kunakuwa na ukavu wa maisha ya kiroho, kwamba unaanza kujiona sasa, mbona huoni hata ile tofauti, unasali, unaona kabisa yani kama hata pengine hata na Mungu hakusikii vizuri, unashiriki matendo makubwa, unajitoa, unajisadaka, lakini unaona mbona sisikii tena ile furaha na hawa wanaonizunguka mbona hawanipi tena ile furaha niliyokuwa naitarajia? Miaka yote hii nimetumika, lakini sasa mbona furaha inazidi kupotea? Ile hali ya kuwa na yale matunda ya Roho kadiri ya waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 5 aya 22, yale matunda ya Roho, furaha ya kweli, imani, matumaini, mapendo, uchangamfu, tabasamu, unaona yanazidi kupotea. Watu nasongo napigwa mawe sasa, nakuwa kama sasa limekuwa la kupigwa mawe huku na huku, huku na huku, hakuna anaye ku appreciate. Hayo inawezekana kabisa katika hali ya kwamba mtu ameshaanza kutumika, tayari ni mtawa wanadhiri, tayari ni padri, tayari huyu yuko labda kama ni mwanandoa pia inaweza kumkuta kwamba huko kwenye ndoa bado unaona kama mmechokana. Sisi wengine wao wanakimbia kusema labda mmechokana, kumbe pengine sio kuchokana, ni katika kupitia haya hii vita ya kiroho. Ni mambo makubwa sana hayo. Sasa ni swali langu linalofuata sasa ni hili: ni nini wewe binafsi unaona kimekuwa nguzo ya kuegemea, ya kushikilia, kila wakikutikisa toka hapo, lakini unashikilia hapo, unaendelea kusonga mbele mpaka ukatimiza miaka 25 ya utawa, na sasa unasonga mbele. Nini ambacho kama hiki mnaweza mkajifunza, wewe mtazamaji wa Maternal Life TV, kwamba ujue kwamba katika maisha ya wito Kama Mtume Paulo anavyosema katika Waefeso sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 8 kwamba kila mtu aishi kadiri ya wito alioitiwa. Lakini huku kwenye wito kuna magumu, kuna misukosuko. Sister, ni nini wewe kinakupa nguvu cha kuegemea ambacho hata mtazamaji anaweza akasema na mimi basi na mimi nitashikilia hicho?
Kwa kweli ni Mungu. Ni Mungu mwenyewe ambaye namshikilia, na sio namshikilia, yeye ananishikilia.
Ndio.
Na namwamini. Na namwamini katika msukosuko hii kwamba ikitokea naambia kwanza, sina uwezo wa kusema yale anayeyaona, isipokuwa na kukabidhi, naomba uyachambue. Kwa hiyo hayo ndio msaada wangu kwangu. Alafu baada ya muda naona kuna faraja fulani inaanza kuingia. Lakini kimsingi kabisa ni Mungu mwenyewe. Na vile vile naamini kwamba baada ya magumu haya kuna mtu mmoja yupo ambaye ni muumba wangu ataniuliza, nilikupeleka mahala fulani, nilikupa talenta hizi, ulizifanyia nini? Naamini hizo kwamba ataniuliza. Kwa hiyo najipa moyo kwamba yeye ananitia nguvu na ananisaidia, ananipa faraja na matumaini kwamba niendelee kusonga mbele. Kristo mwenyewe alianguka mara tatu. Kwa hiyo ninapoanguka naamini kwamba kama aliye muumba wangu aliyekuja kunikomboa ameanguka, sembuse mimi lazima nitaanguka, lakini nimuombe ili anipe nguvu ya kuweza kusimama na kuendelea na safari.
Sister, hongera sana kwa sababu Kristo mwenyewe amesema bila mimi hamwezi lolote.
Ndiyo. Ndiyo.
Injili ya Yohani sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 10, ile aya ya 5 amesisitiza kwamba kama yeye ndio mzabibu wa kweli na sisi ni matawi, bila yeye, aya ya 5 anasema hamwezi lolote. Na wewe umetuambia mimi namshikilia tu Mungu, kila nikiona napepesushwa nataka kuanguka namshikilia, namwambia wewe ndio uliyeniita huku. Na yeye ameahidi, ukisoma Isaya sura ya 43 aya ya kwanza hadi ya 5 inasema kwamba mimi niliyekuumba, mimi nimekuita kwa jina, niliyekuhuruku sitakuacha, usiogope. Kwa hiyo basi sisi anatuambia bana, ni hapo tu, shikilia hapo, hata kama ukipepesushwa endelea kushikilia na kushtaki, ikiwezekana kuwashtaki wale wanaokuzunguka wanaotaka kukusukuma kwamba angalia Mungu wananisukuma. Musa, Ibrahimu na wengine. Musa alipopewa kuwachunga Waisraeli, kuwasaidia kuwakomboa kutoka kule utumwani Misri, kuna wakati walianza kumsumbua yeye mwenyewe, wakaanza kumwambia wewe Musa unatubabaisha bana, wewe unatusumbua na nini. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 18, sura ya 19 na sura ya 20 ambapo ndio zikatolewa na amri 10 za Mungu, unaambiwa Musa alichokuwa anakifanya yeye anakimbilia kwa Mungu kwamba Mungu, hao watu ni wa kwako. Sasa hivi wanakengeuka, hawakusikilizi tena, wanasema hata hawakuoni, hawaoni hata makali yako, umewatoa utumwani huko, lakini sasa hizi wako huku mlimani, umewaleta labda wafie huku, saizi kuna njaa, hawana chakula, hawana maji, hawana nini. Sasa wameamua hata kujichongea ndama wa dhahabu. Unaona? Na alipowashtaki Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye alikuwa anaingilia kati, anasimama akamwambia Musa kwa mfano pale mlima Sinai, basi nenda waandae, mimi nitakuja niongee nao. Kwa hiyo sisi anavyosema, naendelea kumshikilia Mungu na kumwambia Mungu, hawa watu umenipa. Kadhalika wewe ni padri, wewe ni mwanandoa, unaweza kuwa unapata misukosuko kama sister anayosema. Nenda kwa Mungu, mshtaki mkeo, mshtaki mmeo, washtaki wanakondoo, halmashauri, waamini wako nini, kama ni padri, waambie ba hawa watu sasa mimi wananishinda, kama Musa alivyofanya. Halafu Mwenyezi Mungu atakuonyesha njia. Wewe ni mtawa, washtaki, waambie Mwenyezi Mungu, mwambie Mama Bikira Maria nisindikize hawa, ni wakabidhi kwa Mungu kwamba hawa watu umenipa sasa wananishinda, nitawaacha. Sasa nikiwaacha nani atawachunga? Pengine mimi nina nafasi yangu kama Karama alivyosema, nina talanta yangu. Sasa amesema nina talanta nimepewa. Sasa hii talanta nikiifukia itakuwa shida. Sasa nifanyeje nisonge mbele? Basi Mwenyezi Mungu anakuonyesha njia ya kutoka kwenye yale majaribu. Na amesema kama Yesu mwenyewe alijaribiwa, sembuse mimi na wewe. Kwa hiyo majaribu sister yapo. Na kama ulivyosema ni kuendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Labda tumalizie malizie hapa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna changamoto kubwa ya miito.
Ndiyo.
Vijana hawa wadogo wadogo, nilikuwa naongea na Sister Scholastica pamoja na mwenzake Sister Maria ambao sasa hivi ndio wanovisi, hata nadhiri hawajaweka.
Ndiyo.
Wakawa wanasema changamoto zipo nyingi mno, na sasa hivi kuna sauti za kila aina. Anasema malimwengu yamekuwa mengi, na kutokana na hiyo sasa huku wanaoitwa Wanaweza kuwa wanaitika lakini pengine hata hawaelewi. Sasa wa kuwaongoza pengine na wenyewe wakawa wamekaa njia panda. Unaona? Kifanyike nini ili miito hasa kwa Afrika ambapo inaonekana bado ipo inachipua, ili tupate vijana wengi, mabinti wengi wajiunge na mashirika ya utawa, vijana wengi waingie seminari kwa nyumba za malezi, waweze kuingia kwenye daraja takatifu la upadri au wengine waingie kwenye utawa wa kiume. Kifanyike nini? Maana kadiri ya hali halisi ilivyo, inawezekana sasa hivi wanaingia vijana wachache kutokana na nafasi na changamoto katika mashirika, katika majimbo na kwingineko. Sasa tunaweza tukafanya nini ili hii fursa ambapo inaonekana kuna vijana katika Afrika, wanapatikana vijana wengi wenye miito, ili waingie wamtumikie Mungu katika hiyo nafasi? Maana tukiangalia Ulaya sasa hivi mito inakauka. Karibu sister.
Asante sana. Nafikiri kitu cha kwanza kabisa kwa jamii ya Kiafrika kinatakiwa kifanyike, wale ambao tayari tumeingia kwenye maisha haya, iwe ni upadre, iwe ni maisha ya ndoa, lakini iwe ni utawa, ushuhuda wa kweli unatakiwa uonyeshwe. Watu wanahitaji kuona ushuhuda kuliko maneno, kwa matendo tena. Kwa hiyo, yani ya kwanza kabisa tuwe na maisha ya ushuhuda, wale ambao tayari tumejitoa, ili wale watakaotaka kuingia waseme nikiingia nataka niwe na ushuhuda huu. Wakianza kuona mashaka kwetu, wakiingia wanaingia kwa kuangalia angalia, baada ya siku mbili tatu anasema nilifikiri ni hivi, kumbe hapa sio penyewe. Kwa hiyo kwa kweli maisha ya ushuhuda yanahitajika sana kwa ulimwengu wa leo.
La kwanza hilo kwamba maisha ya ushuhuda, mtazamaji wa Maternal Lives TV, tunaambiwa maisha ya ushuhuda yanaweza yakaibua vijana wengi wakaingia kwenye miito mbalimbali, iwe ya ndoa, iwe ya utawa, iwe ya daraja takatifu la upadri. Waone mfano, waone kwamba kuna faida huko, kama huyu anauishi utawa wake, anaishi upadri wake, anaishi ndoa yake, hiyo inaweza kuwa ni kivutio. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 11 aya ya kwanza, Mtume Paulo anasema igeni mfano wangu. Kwa hiyo hawa ambao tayari watawa, mapadri, maaskofu na wanandoa ambao tayari tuko tayari katika hiyo miito, Sister anasisitiza tuwe mashuhuda wa kweli, tuwe na mifano ambayo tunaweza tukawaambia vijana, igeni mfano wangu, iga mfano wa sister, iga mfano wa padri yule, iga mfano wa sister yule, iga mfano wa askofu yule. Kwa hiyo kwa mifano hiyo ndio hata katekisimu ya Kanisa Katoliki inatusisitiza hilo kwamba tunachota kutoka kwa mababa, kutoka kwa watawa, kutoka kwa wanandoa, mifano mizuri. Kwa hiyo hiyo mifano na ushuhuda wa kweli wa Kristo, huo unaweza kuwa ni msaada mkubwa wa kunyanyua vipaji vipya, kunyanyua karama mpya, kunyanyua hii miito mipya ya vijana wakaingia. Kwa sababu hiyo, kama ilivyoanza kanisa la kwanza, tunamhitaji Mungu Roho Mtakatifu ili tuwe mashuhuda, kwa sababu Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 8 hadi ya 10 na hata Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya 34 hadi ya 38, Kristo mwenyewe alisisitiza akisema, mtakapompokea Roho Mtakatifu basi mtaweza kuwa mashuhuda wangu, kwa sababu mtapata nguvu ya kuweza kuishi wito mlioitiwa.
Ndio.
Na tunaambiwa hata Kristo mwenyewe alikuwa amekirimiwa Roho Mtakatifu na nguvu, ndio maana aliweza kuwa shuhuda akizunguka huku na kule, Judea, Samaria, kote mpaka miisho ya dunia alivyoahidi hata yeye kwamba tukipata tutaweza kufanya hivyo.
Ndio.
Kuna changamoto hapo sister, kwamba ili tuwe mashuhuda kweli tuvute vijana na hizi changamoto zinazotusonga ambazo pengine zinaweza kumfanya hata kama ni padri, hata kama ni sista, mwisho akaamua bana, jamani mimi naondoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unafikiri ni nini kinaweza kutuongeza nguvu hapo ili tukawa kweli mashuhuda wazuri wa maisha yetu ya Kikristo kadiri ya wito wa kila mmoja, halafu tukawavuna vijana wengi wakaingia kwenye huu wito?
Aha. Ni kitu gani ambacho tunaweza tukaongeza kwetu, si ndio eh?
Ndiyo.
Kitu ambacho tutakiongeza ni maisha ya sala na majitoleo yale ambayo ya kujisadaka kweli, yakionyesha kama nilivyosema ushuhuda, lakini zaidi maisha ya upendo. Upendo unavuta hata bila kuwa na elimu ya hali ya juu, kutokuwa na mali. Yaani unavuta kila mtu kwamba nikienda pale naweza nikasikilizwa vile vile.
Na hata kama ni kijana labda atajikuta kwamba hayuko mzuri sana tunavyofikiri sisi, lakini Mungu akajua huyu ni mzuri. Kama tutakuwa na upendo wa kweli, watakuja, tutawasikia wanataka nini.
Mtazamaji, umeambiwa upendo wa kweli katika maisha yetu. Mzaburi sura ya 50 aya 14 anasisitiza kwamba tunahitaji kweli kuwa mashuhuda katika kuzishika nadhiri zetu, lakini kuzishika nadhiri zetu na kuziishi. Sisi amesisitiza kwamba watu waone matendo. Mtume Yakobo waraka wake kwa watu wote sura ya 2 aya 17 anasema imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo tunahitaji kuonesha tunaishi kwa upendo. Tunahitaji kuonesha tunaishi ile imani. Tunahitaji kuonesha kwamba huku maisha haya yanawezekana, na mtu akaipata ile furaha ya kweli, akazaa matunda yale ya Roho. Na kwa kufanya hivyo basi tunaweza kweli tukawavuta wengine wakaweza kuja katika shirika na kadhalika. Yale magombano kama Mtume Paulo alivyowaambia Wafilipi sura ya 2 aya 1 hadi ya 6, alisisitiza akasema haya magombano yanatoka wapi? Kwa nini mtu asimuone mwenzake wa maana kuliko yeye? Kwa hiyo atamuonyesha upendo. Kwa nini asione mwenzake kwamba huyu ni bora kuliko mimi? Kwa hiyo nimtendee yale ambayo napenda hata mimi kutendewa. Hata Yesu aliyasema kwenye Injili ya Mathayo sura ya 7 aya 12, akasema basi yale tunayotaka sisi kutendewa tuwatendee na wengine. Kwa hiyo kama hayo tutayatenda, sister anavyosema, tukaonyesha huo upendo ili na wenyewe hata wakitutendea na sisi tunafurahia. Ina maana hapo sasa tutakuwa tunauishi ule upendo na watu wataona, kwa sababu Kristo amesisitiza watu waone mnavyopendana. Injili ya Yohani sura ya 13 aya 32 hadi ya 35 amesema amri mpya nawapa ya upendo hii, kwamba watu wataona mnavyopendana, watasema kweli hawa ni wafuasi wa Kristo, kweli hawa wanauishi Ukristo, wanaishi utawa wao, wanauishi upadri, wanaishi maisha matakatifu ya ndoa ya Kikristo ya Kikatoliki. Kwa hiyo hawa ni wa kufuata, na hilo linaweza likaibua vijana wengi wakaingia kwenye hii miito mbalimbali na wakawa kweli mashuhuda wa Kristo na wakaleta sifa na utukufu, wakalijenga kanisa kwa karama zao. Jambo jingine sister ni lipi?
Jambo lingine ni kwamba kanisa linaishi kwa mazingira tofauti tofauti na alama za nyakati tofauti tofauti kama tulivyo sasa hivi. Ulimwengu tuliokuwa nao sio ulimwengu ambao labda wa miaka 25 iliyopita au 30 iliyopita. Ulimwengu tuliokuwa nao ni tofauti na ulimwengu ambao umepita. Kwa mfano, utandawazi tuseme umetukumba au umetushambulia, sijui. Moja ya mambo ambayo tayari yameshambulia jamii yetu ya Kikristo, lakini vile vile imeshambulia na miito yetu ya utawa, ya upadri na ndoa. Nafikiri sasa kuna wakati ifike sasa kanisa lione ni namna gani malezi ya vijana yaweje, kwa sababu tayari watume wameshaingia kwenye utandawazi na alama za nyakati tayari ni tofauti. Kwa hiyo kuna haja kanisa au wale walezi au walio tuliotangulia kukaa na vijana kuona matamanio yao ni yapi, kwa sababu isije kwamba tunasukuma tunataka kuishi yale maisha ambayo tumeishi sisi na wenyewe waishi maisha hayo, kiasi kwamba akili zao hazipo hivyo na mitazamo yao, alama za nyakati zinadai vitu tofauti. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya kuomba Mungu Roho Mtakatifu atusaidie nyakati hizi vijana waleleweje na wasaidiwe namna gani paweze kuingia kwenye transformation hiyo ambayo ya kuelewa kwamba kanisa labda sasa hivi utume wake pengine unaweza ukawa ni ule ule, lakini kwa namna fulani tofauti.
Ndiyo.
Isiwe kwamba ni mlolongo, ni ule ule, kwamba mimi niliyeishi miaka 25 iliyopita nataka kijana leo aliyeingia aishi kama mimi.
Aishi hivyo hivyo.
Na utume uwe ni ule ule na atembee kwa nyayo zangu zile zile. Nafikiri kwa hapo tutawapoteza vijana wengi. Tutawapoteza vijana wengi sana.
Mtazamaji wa Matendo Lives TV, sisa anatuambia kila jambo lina wakati wake. Mhubiri sura ya 3 aya 1 na kuendelea anatukumbusha hapa kwamba Walezi, mababa askofu na wasaidizi, mapadri, wakuu wa mashirika, walezi katika seminari ndogo, walezi katika nyumba za kitawa na kokote kule ambako wanalea vijana, wakumbuke hili kwamba inawezekana sasa hivi hawa vijana ambao tayari wameshakuwa kwenye ulimwengu huu, kwa sababu wanatoka kwenye familia zetu ambazo zimekumbwa na utandawazi, zimekumbwa na mambo mengi ya kidunia haya. Sasa.